Mimi nataka kusema namna hii, wewe Riggy G, wacha kudanganya watu ya Kenya, ati unawadanganya. Jana asubuhi uliamuka ukaenda kwa shosho ama grandmother wa Ruku. Hiyo ni upuzi. Kama mimi Ruku sina mama, aliaga dunia kitambo. Kama mimi sina baba, aliaga dunia kitambo. Na nyinyi watu wa Muminji mnajua hiyo. Ni grandmother wangu ambaye atakuwa hai kweli? Alafu pia naona ati Citizen TV inaangazia hiyo maneno jameni. Wamezoea kudanganya watu ya Kenya. Wamezoea kudanganya watu ya Kenya. Na nataka tuwaambie tukiwa hapa Muminji, hiyo fitina wako nayo, hiyo uadui wako nayo, hiyo vurugu wako nayo, wasije wakaleta hapa Mbeere North.
Ni noma si noma, ni fire si fire.
Kuna watu walikuja hapa jana wawili. Mmoja anaitwa Mithika Linturi, akasema mimi kichwa yangu ni mbaya. Hebu nimwambie huyo ni mjinga sana. Mnajua, mnataka kujua kwa nini mjinga? Alipatiwa kazi na William Ruto, alienda akachukua mchanga na manyoya ya mbuzi na manyoya ya kuku akaunganisha, ndio kuwe na janga la njaa Kenya mzima, fertilizer mkaacha kuuziwa. Mlisikia hiyo maneno? Mlisikia hiyo maneno? Saitani ashindwe! Saitani ashindwe! Ya pili, nataka nimwambie kutoka Nairobi mpaka Makutano ni dual carriage, mpaka Nyeri, mpaka kwa ule alitimuliwa makamu wa zamani. Mambo ya huko, mambo ya maji iko katika mboma, mambo ya stima transformer iko kwa nyumba zao wote. Mambo mingi wamefanyika. Miaka 60 tumekuwa tukiwasaidia, lakini sisi wakati tulienda kuitisha huyu tukasema Mount Kenya East mpaka tukubaliwe na Mungu wa Abrahamu, wa Isaka, wa Yakobo, akasikia maombi yetu. Sasa nataka tusikilie huyu mtoto wetu, huyo kijana yetu, kwa sababu kama hapa hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara, hiyo mambo hata Tharaka Nithi hakuna. Ni ukweli ama ni uongo?
Wanoka maurie president wao nũrĩkũ, hawajui, hawajui.
Wewe ambao umekuwa kwa ofisi kubwa, haukutuletea hata barabara moja. Hakuna stima ulileta hapa. Hakuna maji ulisukuma ukiwa deputy president. Saa hii ndio unakuja na kisirani cha ya mwisho, na ukuji hata na nidhamu, unakuja na wahuni wa kupiga wananchi ati kwa sababu ya kura. Unakuja na wahuni, na wewe mwenyewe kwa mdomo wako, wewe ni kiongozi, unainuka na unaanza kutusi viongozi wa Embu County na viongozi wa Mbeere. We cannot allow. Huyu Ruku ni waziri wetu, ni immediate former member of parliament ambaye alikuwa amechaguliwa, ni kiongozi wetu, ni mtoto wa Mbeere, ni mtoto wa Embu. Ni kweli si kweli? Gavana wetu vile vile ni gavana wa Embu, senator ni senator wa Embu. Hao wote ni viongozi wetu, hawakujiweka pale, wamewekwa na wananchi. Kuwa na heshima jameni, hata kama huheshimu Gavana Mbarire, hauheshimu Ruku, kuwa na heshima na watu wa Mbeere na watu wa Embu jameni. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Na mimi nimekuja hapa kutangaza ya kwamba wewe ambao umezoea kisirani na kutisha viongozi wale wengine, ati kwa sababu ulikuwa na ofisi kubwa ambayo uliharibu kwa sababu ya tamaa na kiburi. Sasa hiyo maneno ya kiburi imefika mwisho wiki hii. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niko area, bumper to bumper, face to face, man to man, head to head. Mpaka tarehe 28 nirudi Nairobi na Leo wa Muthendi akiwa mbunge wetu. Ni fire si fire? Ni noma si noma?
Hebu nione boxes za fire.
Mimi nimeonya tu mtu mmoja ambaye ameleta siasa ya vita hapa. Mimi I have not seen, na nimekuwa kwa siasa kwa muda kiasi. Mimi sijaona hii area ya Mount Kenya siasa ya vita na mawe na kuchoma mali ya watu. Nimeiona safari hii, na lazima tukemee hii siasa iende.
Kwa sababu ukipewa nafasi ya uongozi huwezi lazimisha ati mimi ndio kiongozi wenu. Nani alikuchagua? Nani alikuambia wewe ndio kiongozi wetu? Ngojea tukwambie sisi. Sisi wananchi ndio tunasemanga nani kiongozi wetu. Yeah, bana jitangaza na kujipiga kifua. Kama wale mafarisayo wa Biblia. Hati mimi nimefika hapa, mimi ndio kusema. Nani alisema wewe ndio kusema? Na sisi unatuona hivi, unatuona aje my friend? Na mimi nataka niseme tuendelee na hiyo mtindo. Mzee Kibaki alituachia taifa thabiti na akatusaidia katika hii area ya Mount Kenya kuwa na siasa safi ya ustaarabu, ya sera, ya mtu kutetea sera za zile anauza kama kiongozi. Uhuru Kenyatta vile vile akaendelea na hiyo mtindo. Siasa safi, ustaarabu, hakuna matusi, unajiuza kulingana na sera yako. Sasa juzi ndio nimeona iko mariot, unaona nyumba zinachomwa Embu, Kirinyaga, sijui Meru, sijui Murang'a. Hapana, hatuwezi kubali. Sisi hatuchomi mali. Sisi tunapiga tu siasa. Mwenye anashinda anakuwa mbunge wetu, anakuwa kiongozi wetu. Mwenye hatapata angojee, Mungu atamsaidia siku ingine. Ni kweli si kweli? Niwaambie nisiwaambie? Na mimi muachane na hao viongozi wa hapa. Viongozi wa hapa wale wataamua mambo yao ni wananchi wa hapa. Wachana na governor, wachana na waziri, wachana na wabunge wetu. Hata sisi hatutusi wale wanashindana na sisi hapa. Tunawaheshimu, ni vile tuko na tofauti ya kimawazo. Tumewaambia walikuwa kwa viti, hawakutusaidia. Hata sasa tutafute huyu kijana leo wa Muthende, mtu roho safi, mtu mnyenyekevu, mtu anapenda watu, hakuna vita anapangia mtu. That is the kind of a person who can be a member of parliament. Mtu ambaye ako na network ya viongozi wakuu serikalini, ndio atusaidie watu wetu wa Mbeere tupate barabara zaidi, wapate maji zaidi, tupate stima zaidi, tupate masoko zaidi. Na mimi nikiangalia hivi, mimi naona nyinyi mmeamua, na kwanza kabisa mimi naona nyinyi ni watu wa two term. Nyinyi ni watu ya two term. Watu ya two term. Watu ya two term. Ni two term si two term? Ni mbwekse si mbwekse? Ni fire si fire?
Gatagati ka mundu ucio na njamba ino, uria wici thina cia Mumbere nuriku? Nuriku? Uria ungierewa thina cia Mumbere ni Professor Kithure Kindiki kana Gachagua?
Fire.
Ni fire ama ni huyo mwingine?
Fire.
Mnasema fire ndiye anaelewa shida zetu.
Unajua jana nimefika pale Siakago, nimesema nimefika safari hii. Na safari hii sina haraka ya kutoka, niko area. Niko area. Mimi nitatoka hapa tarehe 28. Na nitatoka hapa tukiwa na Leonard Muthende nikimpeleka bunge. Kwa hivyo wale watu ambao wamefika Mbeere North wiki hii tumewakaribisha. Hapa ni mahali pa amani, lakini msituletee vita, msituletee wahuni, msikuje kutukana viongozi wa Embu County ama viongozi wa Mbeere. Sijui kama mnaelewa.
Mumenye, nigetha mumenye fire ni nini?
Fire!
Fire ni nini?
Fire!
Professor Kindiki ni fire si fire?
Fire!
Ni noma si noma?
Noma.
Hebu nione boxes za professor.
Mbwekse, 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 mbwekse.
Sisi tunataka amani. Sisi tunataka amani. Tumefanya siasa kwa muda na hakuna hata siku moja tumewahi mwaga damu. Tumeona damu ikimwagika wakati Riggy G na wakora wake wamefika hapa Mbeere North. Na ndiyo maana tunataka tuamue kwa kauli moja kama watu ya Mbeere North ya kwamba Riggy G lazima aende nyumbani jameni. Tulipeleka nyumbani Wamunyoro, akae Wamunyoro. Akae Wamunyoro, asikae Wamunyoro. Akae Wamunyoro, asikae Wamunyoro.
Wonthe kumonthe ni wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende.
Wa Muthende, Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende. Sabe, tuta.
Harambee! Harambee!
Wa Muthende.
Ni fire si Fire. Ni noma si noma?
Fire.
Harambee! Hebu nione pande hii harambee!
Tuta.
Harambee!
Tuta.
Hebu nione Mbwekse.
Mbwekse, mbwekse, mbwekse. Hey.
Asanti, asanti.
Huyu Karinda ni fire.
Tunakubaliana hiyo jameni? Tunakubaliana? Hebu nione kura wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende. Ni mbwekse si mbwekse? Ni two term si two term? Karish home, Karish, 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 Mboe, Mboe, Kevuti, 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 JMB, JMB. Na wa Muthende wapi?
Bunge.
Wa Muthende wapi? Wa Muthende wapi? Wa Muthende bunge. Wa Muthende, wa Muthende. Asante.
Mimi nauliza, kumbe cha ukweli nyinyi ni watu ya two term. Ukiona wageni ambao wamefika wiki hii, waambiwe Deputy Rais amekuwa akikuja hapa siku mingi, hata zamani akiwa waziri, akiwa Deputy Rais tumemuona hapa. Kuna wengine wamefika wiki hii ati wanakuja hapa kutupatia malecture mrefu kutoka hapa mpaka South Africa. Sasa wajue ya kwamba hii area hatupendangi maneno ya vita. Hii area tutiendaga siasa cia mbara guku. Niguo kana tiguo? Sisi ni watu ya amani na tumewakaribisha watu wote ambao wanaomba kura, kwa sababu sisi tuko na candidate wetu. Si mnajua candidate wetu? Eta wa leo wao, leo wao, leo wao. Huyo ndio candidate wetu na tunamuombea Mungu kwa kura zenu na baraka ya Mwenyezi Mungu, huyo ndio anaenda kuwa mbunge wa Mbeere North next week. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Lakini tujue ya kwamba tuko na wale wengine vijana wetu wanaomba kura, hata hao ni vijana wetu. Kwa hivyo mambo ya kura sio mambo ya kupigana na vita. Kama hakuna kesho, huwezi kupigana na ndugu yako, kutupa mawe. Hiyo mawe inaweza gonga jirani yako, igonge mama mkwe, igongwe kijana wa jirani. Wale wageni wamefika hii Mbeere North kwa mara ya kwanza wiki hii, waambiwa wa kwamba sisi watu wa hapa hatutaki vurugu, hatutaki fitina. Mtu akuje aombe kura pole pole, hauze sera ya candidate yake, sio kutuletea kisirani hapa na vita. Niguo kana tiguo? Wale ambao ni wageni wamefika wiki hii, nao kabla watafute kura ya mtu wao, watuambie na wao siku ile walikuwa wadosi walileta nini hapa Mbeere North na hii Embu County yetu. Niseme nisiseme? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Wacha nione tu term ya Wamuthende, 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 Wamuthende. Mimi nikiwa naibu wa rais, tumetafuta barabara zaidi ya 8 hapa Embu County zilikuwa zimekwama, ambazo zimekwamuliwa. Tukiwa na Governor Cecily Mbarire, Senator Mundigi Tuonaga, tukiwa na wabunge wa Embu County na tukiwa na Ruku siku hiyo akiwa mbunge wetu wa hapa Mbeere North. Tumetafuta pesa ya stima pamoja kama ndugu. Tunashikana na governor na senator na mbunge, tunaenda tunatetea Embu County, tunatetea Mbeere North, kwa sababu maana ya viongozi ni kusaidia watu wao siku ile wako wa ofisi. Kirau ni kiria wa kiri mutwe kia wanthe ni vati